Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abu Imran Online TV, karibu.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wapendwa watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Abu Imran Online TV. Habari za muda huu, habari za saa hizi, ni matumaini yangu makubwa kwamba hamjambo na mnaendelea vizuri. Alhamdulillah ala kulli hal. Na kama kutakuwa wapo wanaosumbuliwa na maradhi, basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu awaponyeshe maradhi yao. Lakini pia kama kuna wenye mitihani mbalimbali, masaibu mbalimbali, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi masaibu yao na awaondolee biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, wapendwa watazamaji, tunaendeleza tena yale mazuri ambayo yanatunufaisha fi dunia wal akhirah, na tunasema kwamba kwa wale ambao bado hawaja subscribe basi tuweze kufanya hivyo ili tuendelee kupata yale mapya ambayo yatatunufaisha duniani na akhera. Lakini pia tusisahau kushare ili na wengine wapate faida. Lakini kingine tena tusisahau walau kudondosha comment za salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam, min babi aula adalu ala alkhairi kafailihi. Utakuwa ukidondosha comment yako hapo ya salatu ala nabi, basi utakuwa umemkumbusha na mwingine akiona atakuwa amemswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia wewe. Kwa hivyo nawe utapata ujira wako biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, wapendwa watazamaji, maudhui hii ni maudhui adhim na ni maudhui ambayo kwa kweli yale yasiyowezekana yanawezekana mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kama utatumia njia iliyokuwa sahihi. Kuna aya moja tu ndani ya Qur'ani ndiyo nitakayozungumzia katika maudhui hii. Aya hii ndugu yangu katika imani itakwenda kukupa kile ambacho tatamana unakitamani. Lakini hapa hasatan tunaizungumzia makazi, manzil, makazi ama nyumba ya kuishi wewe. Wengi wetu hatunaishi pengine katika majumba ya kukodisha au majumba ya ndugu zetu na mengineyo. Bado Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu hajatujalia kujenga miji yetu. Sasa aya hii wallahi thumma wallahi, kama utaitumia bil ikhlas wal yaqin, Mwenyezi Mungu atakupatia nyumba wala hutakaa uamini katika njia ya ajabu kabisa. Ukitaka kujua ni aya gani, bakia na mimi mpaka mwisho wa maudhui hii insha Allah, ili uweze kujua kwa uzuri. Naam. Naam, wapendwa watazamaji, aya yenyewe ipo katika Suratul Mu'minun. Aya hii ni aya ambayo ukiisoma kwa idadi maalum, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukupatia nyumba, hautachukua muda mrefu biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, aya inasema hivi: baada audhu billahi minash shaitani rajim, rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta khairul munzilin. Hii ni aya tukufu kabisa, sadaqallahu alazim. Rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta khairul munzilin. Ewe Mwenyezi Mungu, niteremshie nyumba au makazi ya kuishi tena yenye baraka, na hakika wewe ni mbora wa kuteremsha makazi kwa waja wake. Sura hii ndugu yangu, aya hii ipo katika Suratul Mu'minin. Aya hii ipo katika Suratul Mu'minun aya nambari 29. Namna ya kufanya fi kulli duburi kulli salati mafrudha, kila unapomaliza swala ya faradhi basi soma mara 41 tu. Soma aya hii mara 41. Lakini Kabla hujasoma mswalie Mtume, fanya istighfar mara 100, lakini pia mswalie Mtume mara 100, kisha soma aya yako hii mara 41. Biidhnillahi tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atakupatia kile unachokitamani, atakupatia nyumba kama huna nyumba biidhnillahi tabaraka wa taala. Nimekupa hiyo, chukua na ifanyie kazi, utakuja kunikumbuka biidhnillahi tabaraka wa taala. Na mwisho wa maudhui hii ndio mwanzo wa maudhui nyingine. Tukutane katika maudhui nyingine tena biidhnillahi tabaraka wa taala, katika kuendeleza yale mazuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.